Niwakaribisheni katika kipindi cha mahusiano. Na kipindi hiki cha mahusiano, sizungumzii mahusiano kwamba uwe na rafiki, uwe muhusiane vizuri, msiwe mnagombana. Kwa hiyo muhusiane vizuri. Mimi ninachukulia kwamba mlioko hapa mtaingia kwenye ndoa, labda kwa exception ya wachache ambao hawakujaliwa kuingia kwenye ndoa. Na kwa sababu ninakutana mara moja tu, huenda nisizungumzie zaidi kwa wale ambao wamejaliwa kutoingia kwenye ndoa. Nifanye kwamba hiyo ni unique case na inahitaji muda tofauti, lakini majority labda nisijiaminishe hivyo, ikawa majority ni wale waliojaliwa kutoingia kwenye ndoa. Labda niulize wale ambao wana mpango, Mungu akijalia waingie kwenye ndoa, nione mikono. Aha, asante. Wale wanaosema kwa kweli labda itokee tu, lakini sina kabisa mpango huo, nione mikono. Wengine waliona haya kunyoosha, lakini mioyoni mwao walikuwa wamenyoosha. Kuna watu wananyoosha katika mioyo yao, lakini mikono yao ikiwa imeshushwa. Kuingia kwenye ndoa sio uhuni na wala sio tatizo, kwa sababu halijaanzishwa na mwanadamu, limeanzishwa na Mungu. Na kama Mungu ameanzisha kuingia kwenye ndoa, maana yake ni jambo halali, si kwa kuwa sheria za jamii zinatambua, ila kwa kuwa aliyetuumba ameliumba. Kwa hiyo sio kitu cha aibu, sio kitu cha kujisikia kufedheheshwa, hapana, ni halali na ameumba yeye mwenyewe. Sasa kwa kuwa tuna uhakika kila mtu nafsini mwake kwamba ataingia kwenye ndoa, ni muhimu sana kuifahamu, kwa sababu ukiacha maamuzi ya mtu kuokolewa kutoka dhambini, ukiacha hayo maamuzi, maamuzi yanayofuatia hilo huwa ni namna ya kuingia kwenye ndoa. Hakuna uchaguzi the best kuliko wote unaopita mtu kuokolewa. Anapofanya maamuzi, nahitaji kuokolewa, na akaweka kura yake na muhitaji Mungu maishani mwangu, huo ni uamuzi ambao ni second to none. Hakuna unaoweza kulinganishwa na huo, haupo katika dunia. Lakini ukishaondoa huo, unapokuja katika sasa mahusiano na wanadamu, unaofuata ambao kwa hakika ni wa kwanza katika mahusiano na wanadamu, lakini unakuwa wa pili unapounganishwa na maamuzi ya kuokolewa, ni namna ya kuingia kwenye ndoa. Anazungumzia uchaguzi wa mwenzi, ni wa kwanza katika mahusiano ya kibinadamu, lakini ni wa pili unapounganisha na totality ya decision tunazozifanya. Ukiacha wa kwanza ni mimi na Mungu, na wa pili ambao ndio kwa hakika unaokuwa wa pili kuliko mwingine wote ni uhusiano wa kuingia kwenye ndoa kati ya mwenzi na mwenzi, yani mume na mke. Huo ni uhusiano wa pili, lakini katika mahusiano ya kibinadamu ni wa kwanza. Yani mtu asije akakudanganya akasema uhusiano wangu na mzazi ndio wa kwanza na ndipo wa mwenzi. Amekudanganya. Ninarudia, ikiwa mtu yeyote atakwambia uhusiano wa kwanza ni mtoto na mzazi, amekudanganya, ni fake, haina nafasi. Moja huwa ni mtu na Mungu, mbili huwa ni mtu na mwenzi. Ndio namba ngapi? Ndio namba ngapi? Unaweza kuwa unampenda sana mama, unampenda sana baba, lakini isikilize Biblia, Uhusiano wa mtoto na mzazi ni watatu. Na ushahidi huo uko kwenye maandiko. Ndio maana ukiona watu wanaangalia, kwa sababu Biblia inaeleza hivi ya kwamba amri iliyo kuu tena ya kwanza, anaita namna hiyo, anaeleza mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu, kwa akili, kwa moyo. Na ili ujue hiyo haipaswi kuingiliwa na chochote. Petro na mitume wakawajibu wale watu, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ndivyo ile Matendo sura ya 5. Kwa hiyo wanasema inapokuja mahusiano yoyote yanayokinzana na uhusiano wa kati ya kiumbe na muumbaji, piga chini ya kibinadamu. Piga chini kabisa kwa ujasiri wote, bila kuangalia ni mwenzi, bila kuangalia ni mzazi, bila kuangalia ni mtoto. Piga chini any kind of relationship that collides with your relationship with God. Let it be down. Na kila mtu na aseme amina. Kwa sababu hajakumba. Hajakumba. Na ushahidi tunaoona ni huu unaposoma ile Genesis 2:24, anasema kwa hiyo mtu atamwacha baba yake na nani? Na mama yake, aambatane na nani? Na mkewe, halafu wawe mwili mmoja. Ukiona uhusiano huu namba 2 ambao unakwenda kwenye renki baada ya namba 1 kati ya mtu na Mungu, unataka u draw a cycle. Cycle other people out. Remain you and your spouse. You will be safe because that is God's word. Hata kama alikunyonyesha na alikugharimikia mno wakati unasoma chuo, kuanzia primary, alikuwa ananyeshewa mvua, anatengeneza biashara, anafanya hivyo, anakuangalikia namna hii. When it comes with relationship with a spouse, any other, chochote chochote unachokifahamu, the Bible says let them be out. Na hajasema watelekeze, no, fungu alisemi hivyo. Kwa sababu amesema ile kauli yake katika zile amri 10, ile namba 5, waheshimu baba yako na nani? Na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hajasema watelekezwe. Anachoeleza ni hivi, uhusiano wa mtu na mkewe, mtu na mmeo, hautalingana kati ya mzazi na mtoto. Hautalingana. Na wako wanadamu duniani ambao wako kwenye ndoa, lakini wanao intrude hapo katikati ni kaka mtu, ni dada mtu, ni shangazi mtu, ni mjomba mtu, ni mzazi. Ndio wanakuwa wane nguvu, ndio wenye ushawishi wa maamuzi ya mke. Yaani mke akishaambiwa na mama yake na baba yake, sasa yeye anasema baba yangu ameshaniambia, mama yangu nampenda sana, siwezi nikamkosa. Kwa hivyo yeye yani ndio uhusiano anaoona wa muhimu sana. Lakini Biblia inasema, sikiliza, ikiwa una mpango wa kuingia kwenye ndoa, rearrange the priorities concerning the relationship with other human beings. Kwa sababu huyu Mungu anayesema mzazi ni wa muhimu, unapotaka kuingia kwenye ndoa anasema hebu hakikisha una rearrange, una priorities zako za relationship zifanyiwe marekebisho. Kama hutafanya marekebisho, utavuja damu kwenye pua. Uje ujaribu tukitoka tu upige pua kwenye ukuta, alafu utatueleza kesho kilichoendelea. Kwa hiyo changamoto nyingi kwenye ndoa unazoziona ni kwa sababu hawajui God is the source of all relationship. Halafu anataka mimi na Mungu nisingiwe na chochote. Ndio maana hata anapozungumzia kwa Rutu na mkewe, anamwambia jiponye nafsi yake kwenye Genesis 19. Sio kwamba hakujua Rutu ana mke. Lakini katika swala la wokovu, uhusiano na Mungu, usiruhusu mwanadamu yeyote kuwa between. Haimaanishi ya kwamba hauwajibiki kwa mke wako, hauwajibiki kwa mme, hauwajibiki kwa watoto kwa ajili ya wokovu. Lakini wakati unawajibika kwa hao, usisahau, usije ukapotea ukasema ni mke wangu ama ni mume wangu ni nani. Hapana, aliambiwa Rutu, jiponye nafsi yako. Kwa hiyo uhusiano wa mtu na Mungu ni namba 1. Namba 2 ni uhusiano wa mtu na mwenzi wake, sio uhusiano na mchumba.
Kuna watu wanawekeza mwalimu mpaka wanawekeza kwa mchumba. Unawekeza kwa mchumba kwa andiko lipi? Mchumba hawekezwi. Kama unamsaidia ada, usifikiri umewekeza, ni msaada. Unachoona watu siku hizi, mara ameoa huyu, mara ameoa namna hii, ya mambo mengi, ama amepata mfadhaiko. Wanawekeza kwa mchumba. Mchumba hawekezwi. Usije ukasema nilikuwa naye ni miaka 4, sasa nimepata binti mwingine, sasa hata siku haiendi. Unasema siku haiendi, jua haliendi. Jua linaenda, solar system inaendelea. Ila kichwani mwako ndio umeamua kuligandisha na haliwezi ganda, tarehe itahesabika. Kuna kijana mmoja alinifurahisha sana, mtoto wa mchungaji mwenzangu. Mwaka fulani likatokea, halafu wazazi wakawa hawako vizuri, kwa hiyo wakaamua kukaa kimya. Lakini akakumbusha kwamba yeye birthday yake bado. Na sasa ona jinsi mtoto ni wajabu sana. Akasema kwa kuwa hajafanywa birthday, kwa hiyo ameamua kustopisha mwaka usiongezeke. Na unajua mtoto akadhani kweli mwaka uongezeke, mwaka unaongezeka ingawa birthday haijafanyika. Kwa hivyo usije ukasema siku haiendi, inaenda. Na utaona ikienda hivi vinajua linazama. Kwa hivyo usiwekeze kwa uchumba. Nazungumzia uhusiano namba 2, sio kati ya mchumba na mchumba, ni mwenzi. Sijui kama tunaweka vizuri. Usiwekeze kwa mchumba. Mchumba tutakuja kueleza vizuri kuanzia hapo kesho. Leo niko naelezea nafafanua mahusiano haya. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema ili uhusiano huo uweze kufanikiwa kunahitaji kurearrange relationship na watu wengine. Kwa hiyo wa kwanza kurearrange lazima awe mzazi. Kwa nini Mungu anaanza na mzazi? Anaanza na mzazi kwa sababu uhusiano wa karibu katika mahusiano ya kibinadamu katika hali ya kawaida, hakuna anayeweza kuzidi uhusiano kati ya mtoto na mzazi ikiwa walikuwa vizuri. Acha ile ambayo unasikia mzazi ama mtoto mahusiano yao ni mabaya, yalikuwa yenye uchungu, kuna kutesana kulitokea kiasi kwamba huyu anajuta kwa nini alizaa ama huyu anajuta kwa nini alizaliwa na huyu. Achana hiyo ambazo ni exceptional families ambazo mzazi na mtoto ama mtoto na mzazi hawapikiki chungu kimoja. Hizo tunasema ni ajali katika relationship ya mtoto na mzazi. Lakini katika hali ya kawaida tunatazamia wazazi na watoto wawe very close. Relationship yao, tie yao ni kubwa, very strong, kwa sababu tangu ninazaliwa na wakuta wazazi hao na ndio wamenihudumia, nimeugua nikiona, nimevalishwa nguo, nimepewa chakula, nimeogeshwa, nimepewa mahitaji na wamenisupport katika maisha yangu ya shule na katika ulinzi na mashauri mbalimbali. Sasa watu wazazi wa namna hiyo na watoto, bondi yao sio kidogo, ni bondi imara. Kwa hivyo ikiwa ndivyo, ni rahisi wazazi kujikuta wanashawishika kuintrude, wanashawishika kuingia kwenye inner cycle ya ndoa za watoto wao. Na Mungu akijua hilo, ingawa Adamu hana mzazi wa kimwili, na Mungu anataka aweke hiyo standard from the very beginning, anasema utaacha wazazi na ndipo uungane, uambatane na mke wako na uwe mwili mmoja. Na zile vitezi vitatu, kuacha, kuambatana na kuwa mwili, vinaenda kimoja baada ya kingine. Havi huwezi ukaruka kimoja ukaingia kwa kingine. Kwa hiyo ikiwa una mpango wa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, ni vizuri ujue aliyeumba ndoa anataka yeyote asiingie kati. Anaweza kama mlisoma naye chuo na mlimba naye kwaya, mlikuwa best friends, lakini uhusiano utaendelea wa marafiki, uhusiano utaendelea wa kaka na dada, uhusiano mzuri na wazazi na watoto utaendelea. Lakini wakati huo huo hakikisha hawaingii kwenye inner cycle. Kuna ambao wameoa na kuolewa lakini ni wasili, wenzi wao, wazazi wao ndio the best kuliko wenzi wao. Wana maelezo, wanasema kwa sababu hatuivani vizuri, kwa hiyo wako kwenye ndoa, lakini ukweli ni kwamba ni kama wako gerezani. Sema tu aliyewafungia aliondoka na ufunguo afu akaacha amefunga. Kwa hivyo ameshindwa. Lakini siku hizi sheria za dunia zinazidi kutanua zaidi namna ya kulainisha kufuli ili watoke.
Kwa hiyo yakiwashinda wanaenda mahakamani, wanapewa zile karatasi, alafu wamesema tumetalikiana. Nilirudia na narudia kueleza, huo ni mzaa, ni mzaa mkubwa kwa neno la Bwana. Na nisikilizeni ndugu zangu, si kwamba serikali ina nia ya dhati kufanya hivyo, lakini Yesu anasema ikiwa watu wamekuwa wagumu wa moyo, mnawafanyaje? Mnawafanyaje? Maana waliishi pamoja kwa kukubaliana. Sasa makubaliano yamehama, wameamua kuwa kama ni chui pamoja na swala. Sasa kuna urafiki gani hapo? Kwa hivyo huo ni uhusiano namba 2. Lakini pia katika Zaburi ya 45 na mstari wa 10, Biblia inasema sikia e binti, utege sikio lako, wasahau watu wa nyumbani mwako na. Hebu soma hapo. Maana najua waweza kawa wanasema wanaume ndio wanapaswa waache tu.
Zaburi.
45 na ule mstari wa 10. Biblia inasema nini?
Neno la Mungu linasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Linasema naam, tazame, Sasa unasikia huyo binti anavyoambiwa asahau watu gani? Watu wake na nyumba ya nani? Wakati mwanaume anasema waache, binti anaambiwa wasahau na waache. Sasa wala mimi msinifanye kuwasaidia kujua nani anaumia zaidi, anayeacha ama anayesahau. Kila mtu atapima na atajua yeye mwenyewe, ila kwa vyovyote vile lazima wasahau na lazima waache. Na hiyo haimaanishi watelekezwe au mahusiano yaharibike, hapana. Lakini katika hali ya kuweka msitizo kwamba tunawapenda wazazi, na Mungu anapoanzia kwa wazazi, maana yake wazazi ndio wenye nafasi ya pekee kwa watoto. Ni wa vijana wakubwa ndio, lakini uhusiano wao ni mkubwa sana. Anaposema wazazi wafanyiwe marekebisho, hasemi wale wengine wana nafasi. Maana yake ni kwamba ikiwa kwa mzazi mwenye wajibu mkubwa kwa watoto wake na aliyewajibika kiasi hicho anaambiwa aachwe ama wamsahau, maana yake ni kusema wakina kaka, wakina dada, wakina shangazi, wakina mjomba, babu na bibi, maana yake hao ndio wakae mguu sawa kabisa. Ukiona mzazi anapewa kadi ya njano, hao wengine wote ni nyekundu. Wala tusiniulize habari gani kuhusu kaka yangu ambaye ndio alihangaika wakati wazazi wetu wamefariki ndio akanihudumia. Mimi kaka akiniambia kitu usitaki kuniambia chochote kabisa. Ameoa lakini kichwani anatembea na kaka. Kadi nyekundu huyo. Vinginevyo acha kuingia kwenye ndoa, mtatoa damu kwenye pua. Kama sio pua ikitoka damu. Fanya vice versa vyovyote vile. Kwa hivyo huo ni uhusiano ambao ameutaja. Lakini uhusiano namba 3 ni uhusiano ule unaosoma katika ile Mwanzo 1 mstari wa 28. Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Nchi na kuitiisha, mkatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitu. Maana lile fungu linaeleza tu ya kwamba mkazae, kuzaa amesema amewabariki, uzao ni baraka. Lakini ni baraka inayoambatana na wajibu. Wajibu upi? Muwatiishe mnaowazaa. Kwa hiyo mkaongezeke na kuwatiisha. Train them to be obedient. Lakini obedient to who? Obedient to God. Hawawezi kuwa obedient kwa Mungu mpaka kwanza obedient to their parents. Kwa sababu wazazi ndio wanaonekana physically, wanawaona namna hii. Kwa hiyo hawawezi kumtii Mungu asiyeonekana ikiwa hawawezi kumtii wazazi wao. Kwa hiyo ndicho anachoeleza, wajibikeni kuwatiisha. Na ikiwa ndivyo, ndio inabaki uhusiano namba 3. Lakini wakati huo ni uhusiano namba 3 ni kati ya mzazi na mtoto. Kwa hiyo wale wengine wote ndio watakuja kufuata baadaye. Uhusiano unaanza mtu na Mungu, halafu unakuja mke na mme, halafu unakuja mzazi na mtoto. Haya mengine yote ya rafiki, ya kaka, ya dada ndio yatakuja kuanzia huko baadaye. Lakini haya ni matatu ya muhimu sana katika mahusiano. Na sasa, lakini tunapozungumzia mahusiano hayo, ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ndiye muasisi wa mahusiano. Na kwa kuwa ni muasisi wa mahusiano, Ameweka kanuni ya kuyalinda mahusiano. Na ili ionekane ni jambo jema kabisa, ni vizuri kujua, kwa sababu watu wana maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano. Watu wanaeleza kupenda, lakini ukiangalia vizuri wanakosema kupenda sio kwenyewe hasa. Huwa wanazungumzia passion, wanazungumzia ashikiani kwa maana nyingine, wanazungumzia mahaba, alafu wanachanganya na mapenzi. Mapenzi ama upendo haiwezi kuwa mahaba, haiwezi kuwa hivyo. Hata wewe ukienda tu kwenye maelezo ya maneno hayo katika maelezo ya maneno hayo yanavyozungumza na nini ni tofauti. Lakini Mungu anachotafuta tunahitaji kufahamu juu ya jambo hilo na ukweli wake. Kwa hivyo uhusiano wa kwanza moja ni nani na nani? Nani na nani? Mungu. Na sababu ya yeye kuwa moja ni kwa sababu ndiye muumbaji, ndiye aliyefanya mimi ama wewe uwepo. Kwa hiyo ni uhusiano ambao ndio unaobeba mahusiano haya. Sikiliza vizuri. Uhusiano unaobeba mahusiano yanayofuata yote ni huu namba moja. Huu namba moja ukiathirika unaathiri mengine yote. Tutakuja kuona huko mbele. Lakini uhusiano namba mbili ambao ni kati ya mke na mume, usiingilie uhusiano namba moja, kwa sababu namba moja ni wa kwanza na kipaumbele, na mengine yote yatafuata hiyo. Kwa hiyo utakapokuwa umeoa, usijaribiwe kuingilia uhusiano kati ya mke wako na Mungu wake. Usijaribiwe, kwa sababu wewe umekutana naye akiwa mtu mzima, wala hakuna chochote ulifanya ili ukutane naye akiwa mzima. Umekutana naye hapa chuoni, umekutana naye kokote utakapokutana naye, huko kote huko, leo umekutana naye hapa, ndipo uamue kuchukua nafasi ya muumbaji wake, itakuwa ni usaliti mbaya. Na ndio maana muhusika anapaswa awe makini. Kadhalika na mke kadhalika, asijaribiwe kuchukua nafasi ya muumbaji wa huyu mume wake. Hiyo ni nafasi iliyopo. Kwa hiyo wakati uhusiano namba moja ndio unatoa dhamana ya kustawi kwa uhusiano namba mbili na namba tatu, wakati huo namba mbili usijaribu kuingilia uhusiano namba moja. Ni mke ndio, lakini ni ameumbwa na Mungu. Kabla haujawepo uhusiano namba mbili, alikuwa na uhusiano namba moja kati ya yeye na muumbaji wake. Kadhalika na uhusiano namba tatu ambayo ni kati ya mzazi na mtoto, usijaribiwe kuingia uhusiano namba mbili au namba moja. Kwa nini? Kwa sababu sisi hapo wote tuna wazazi. Wakati fulani unakuta wazazi tumekuwa, maana hakuna aliyechagua azaliwe na baba yule na mama yule. Kuna aliyechagua? Hakuna. Wala hakuna aliyeandika application letter kwamba mimi nizaliwe na baba huyu niliye naye na mama yule naye, kwamba ni mjinga, kwamba ana akili, kwamba ni mfupi, kwamba ni mrefu, kwamba ni mnene ama ni mwembamba. Hakuna aliyetuma barua ya maombi. Kama ambavyo hakuna aliyetuma barua ya maombi azaliwe Tanzania. Sisi sote tumejikuta Tanzania. Hakuna aliyeambia kwamba mtu yeyote. Kwa hiyo hiyo yote yamekuja automatically. Mungu ndiye anayejua hayo na alivyoplani namna hiyo. Hakuna mtu yeyote aliyekuja duniani kwa dharura upande wa Mungu. Hapana. Ila wazazi ndio wanaweza kaona dharura. Na hasa sema wazazi wa Kiafrika huwa sio wa kweli. Hawatuambii kama walikuwa na plani za kutuzaa. Hawasemi. Maana wanadhani ya kwamba tutawaona vibaya. Lakini huenda baadhi yetu hapa walishangaa tu wazazi ni mimba, lakini hawakuwa na mpango. Basi wakaacha tukaja hivyo hivyo. Lakini kwa Mungu haikuwa dharura. Kwa hiyo mimi usiniulize wale waliobakwa halafu mimi nikatokea na ilikuwa mpango wa Mungu. Sikiliza. Ilikuwa yani Mungu hawezi kuplani maovu. Lakini habari ya mimba kutungwa na kudevelop mpaka wewe ukazaliwa haijawahi kuwa dharura kwa Mungu. Na hii inamaanisha hivi, inamaanisha ya kwamba mtu yeyote asijisikie duni kwa namna yoyote, kwa familia yoyote alikotoka. Mungu alikuwa na wewe kwenye akili yake kabla haujaingia kwenye akili ya wazazi. Kwa hiyo hata namna yoyote unaweza kukueleza ni kukufanya tu ujisikie duni. Lakini ukirudi kwenye upande wa Bwana, alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba, kabla hujaumbwa katika tumbo la mama nalikujua, nalikuweka. Yaani hata kabla mimba haijatunga mbingu zinanifahamu. Kwa hiyo mimi kwa wazazi ndio waliona aliyezaliwa ni wa kike ama ni wa kiume. Alafu akaona ninavyoishi na kufanya, ndio akajua kumbe anapenda haya na haya. Lakini Mungu yeye alifahamu mapema. Hiyo inanifanya Nione ya kwamba mimi ni wa muhimu kwa Mungu, kwa plani zake na namna alivyoruhusu niweze kuwepo. Lakini jambo ambalo pia tunahitaji kufahamu, kwa sababu hiyo usije ukadharau wazazi, kwa sababu kuna weakness walizonazo. Wanaweza wasiwe vile ulivyotaka. Baada ya kupata elimu ukatanuka ufahamu na ukaona ni kweli hawako vile walivyopaswa kuwa, huenda upande wa Bwana ama katika jamii. Lakini hiyo haifanyi wafanye duni, kwa sababu hakuna aliyetuma barua ya maombi kuwa wazazi wetu hao, ila hao ndio Mungu aliyokubali nije duniani kupitia wao. Kwa hiyo mimi ndio maana nikatiwa moyo, waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo hata kama utakapokuwa na nguvu za kiuchumi, nguvu za kimwili, wakati wazazi nguvu za kimwili zinapungua, nguvu za uchumi zinapungua, usijaribiwe kuwaendesha kwa sababu ya nguvu ya fedha ulionayo. Itakuwa ni makosa uhusiano namba 3 kuingilia uhusiano namba 2. Usijaribiwe kuwa mwamuzi kati ya baba na mama kwa kumfanya huyo hafai na huyo anafaa. Usijaribiwe vile, kwa sababu kabla hujazaliwa uliwakuta wanaishi pamoja. Ila unachoweza kukifanya ni kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kuwa na nia moja, kuwa na wazo moja na kuishi kwa pamoja kwa umoja. Ingawa hutaweza kuwalazimisha mambo yanapokuwa yameharibika, lakini hautasaidi upande wowote, kama vile unakaa upande huu tumshambulie mama, au mimi najiunga na mama tumshughulikie baba. Hiyo hautakuwa na sifa ya kufanya hivyo. Kwamba una nguvu za kifedha ndio unayewahudumia kwa chakula, wakiugua wewe ndio unapeleka hospitali. Usijaribiwe hivyo, kwa sababu mahusiano haya matatu yanakwenda kwa kiwango. Namba 1, mtu na Mungu. Namba 2, mtu na mwenzi. Namba 3 ni mtu na mtoto. Usijaribiwe kuviolate na kuhakikisha kwamba wewe una nguvu, unaweza ukawatwist wazazi unavyopenda na ukamfanya mwingine kuwa duni na mwingine akaonekana vile. Neno la Mungu linatupatia tahadhari katika kufanya hivyo. Baada ya kueleza mahusiano haya matatu muhimu, ninahitaji kueleza unapotaka kuingia kwenye ndoa, ambao majority wetu tulinyosha mikono na wengine wakanyosha mioyo. Ikiwa tunahitaji kuingia kwenye ndoa, tunahitaji jambo moja la msingi sana kujiuliza, kwa nini ninataka kuolewa ama kuoa? Swala hili lina majibu mengi sana, na ninyi nafikiri mnaweza kuwa ni mashahidi. Wako wanaosema watu wanaoa kwa sababu wamepata umri unaofaa. Kwa hivyo wengine wanaoa kwa sababu jamii inawataka waoe na kuolewa. Na wasipooa na kuolewa wanaonekana wana shida. Na wengine wanaoa na kuolewa kwa kunukuu aya za maandiko, wanasema ni amri ya Mungu. Wanaposema Mungu alisema si vema huyo mtu awe peke yake katika ile Mwanzo 2:18. Lakini kusema kwa Mungu sio vema, hajasema ni agizo. Hapana. Huwa nawaeleza kwamba ina maana kama ukiifanya kuwa agizo, basi ambao hawataoa na kuolewa watakuwa wameitwa wavunja sheria ya Mungu. Lakini kuoa na kuolewa, Mungu hajawahi agiza mtu yeyote. Hapana. Lakini hata ile Mathayo 19 anaeleza wako waliojaliwa. Na ile Wakorinto ya kwanza sura ya 7, Paulo anapoandikia Wakorinto anasema kila mtu ana karama yake. Wakati anaeleza ningelipenda watu wote wawe kama mimi, lakini akasema kila mtu amejaliwa tofauti. Maana yake ni hivi, kuoa na kuolewa ni majaliwa ya Mungu, ni uwezo ambao Mungu ametupatia ndani. Lakini hatuwezi kulazimisha kila mtu aoe, kila mtu aolewe. Ila kama amejaliwa asijifanye hakujaliwa. Nimesemaje? Na mtu anajifanya amejaliwa kutokuoa na kuolewa, anajifanya wakati si kweli. Maisha yake yanathibitisha hajajaliwa hicho anachodai. Kuoa na kuolewa sio dhambi, ni mpango kabisa wa Mungu kwa aliowajalia. Na ndio maana wale ambao wanang'ang'ana kuingia kwenye ndoa na hawajajaliwa, msifanye hivyo. Simaanishi mko hapa.
Kama uwezo wa kuingia kwenye ndoa huna, nazungumzia biologically, kwa nini uingie kule na unajua huna sifa? Na kutokuwa na sifa sio kwamba wewe umeapply upoteze sifa. Yesu ametaja matoashi wa aina tatu: waliotoka tumboni mwa mama wakiwa matoashi, na ambao wamefanywa na watu kuwa matoashi, na ambao wamejifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na akasema wawezao kulipokea na walipokee. Lakini wakati huo kuna wanaopoteza uwezo wa kuingia huko kwa sababu ya magonjwa baada ya dunia kuongezeka, ama katika ukuaji tumboni mwa mama kwa ukosaji wa baadhi ya vyakula, ile development yake ikaleta shida alipokuwa mtu mzima, ikaonekana mfumo wa uzazi una changamoto. Usilazimishe, pata ushauri wa madaktari ambao wana elimu ya kujua mifumo hiyo, na kama kuna namna watatushauri. Lakini ikiwa imethibitika siwezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya uwezo huo, hebu nisilazimishe kufanya hivyo, maana kwa kufanya hivyo utakuwa unaingia makosa mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo hiki ndicho ambacho tunaweza kuona kwa nini watu wanaoa. Wengi wanasema wanaoa kwa sababu ili tusiwe wapweke. Kwa hiyo wanaona kuoa na kuolewa kunaondoa upweke. Na wanaposema hivyo wananukuu kwamba si vema huyu mtu awe peke yake, na hivyo wanaona kuwa pekee ni kuwa mpweke. Kwa hiyo wanatafsiri kuwa pekee ni kuwa mpweke. Lakini ukikaa ukatulia utagundua kuna watu wako kwenye ndoa lakini ni wapweke sana, lakini wako kwenye ndoa, very lonely. Usije ukafikiri ukioa na kuolewa eti unafukuza upweke. Upweke haufukuzwi kwa kuoa na kuolewa. Una tiba yake nyingine kabisa, lakini sio kuingia kwenye ndoa. Kuna watu hawarudi nyumbani mapema kwa sababu ya ndoa. Wakisafiri ndio wanashangilia. Wakisikia ziara imeisha hata anajiuliza sasa naanzaje tena kukaa pale, lakini yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo usije ukachukua kwamba sababu za kuoa na kuolewa ati ni kuondoa upweke, wakati kuna watu ambao ni wapweke, wanawatoa machozi kila leo na wako kwenye ndoa. Ninajiuliza haya yote, kwa nini watu waoe na kuolewa? Najua ni mpango wa Mungu ndio, lakini upi hasa? Maana sijaujadili ni mpango gani huo. Na kuna watu wanaonukuu pia Mwanzo hiyo hiyo 2:18 na kusema ili tusaidiane kazi. Wanasema tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo wao wanaona tunasaidiana kazi, lakini kuna response inayo challenge akili hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anamuumba Adam, wakati anamuumba huyu mwanamke, Adam alishamaliza kazi zote. Alishaita majina wanyama, miti, ndege, kila kitu. Yaani mwanamke anaumbwa kazi zote Adam mwanaume alishamaliza. Sasa alikuwa anaenda kumsaidia nini? Haya, utasema oh, aliambiwa ilime na kuitunza ile bustani. Lakini swala kujiuliza ni hivi, usisahau ile ni bustani ya Eden ambayo hakuna hata jani lililokuwa linadondoka. Hakuna kukauka, kunyauka wala jani kudondoka. Halafu ile sio msitu ule wa Amazon. Kwa hiyo tupige tupuruni na kufanya nini? Ile miti yote iliyoko pale imepangiliwa. Hakuna giza wala hakuna nini. Ardhi haina momonyoko. Hakuna kitu kinachomomonyoa ardhi. Yaani ardhi imekaa kwa namna ambayo hata anayefanya landscaping wa dunia ya sasa hawezi kufikia hapo. Kwa hiyo unapoleta idea ya kwamba kumsaidia mwanaume kwa sababu kazi ni nyingi, na usisahau kuwa kazi kabla ya dhambi haikuwa ili mpatie mtu chakula. No. Kazi ilikuwa sio kwa chakula. Mungu alishaweka matunda na kila kitu. Kazi imekuja kuwa kama kutupatia chakula baada ya dhambi na kuhama makazi yale kwenda katika nje ya bustani ya Eden. Ndio akasema sasa kwa jasho utakula. Maana yake ulaji haukuwa na jasho. Hapa kuwepo na kazi ambayo Adam mwanaume eti angepata shida aseme kwa kweli umeniongezea mtu wa kunisaidia. Sasa hii ya kwetu leo kwa sababu ya changamoto ya dhambi ni rahisi mtu kusema tunasaidiana kwa sababu hiyo. Lakini Biblia haielezi kwamba Mungu aliumba ndoa ili wasaidiane kazi. Si kweli. Si kweli. Na kama hoja ni hiyo, siku atakapokoma kukusaidia kazi na ndoa itakoma.
Lakini kuna wengine wanaonukuu katika ile Mwanzo 1 mstari wa 28, Mungu akabariki akasema zaeni muongezeke. Kwa hiyo anasema tunaingia kwenye ndoa ili tuzae. Lakini kuna hoja pia ya msingi. Katika dunia hii ya sasa wako walio kwenye ndoa na wana miaka ya kutosha na hawana watoto. Kama hiyo ndio itakuwa hoja, basi hawa hawapaswi tena kuendelea kukaa kwenye ndoa. Lakini usisahau pia kuzaa sio umaarufu wa mtu wala uwezo wa mtu. Usisahau ni baraka kutoka kwa nani? Ndio maana ile Zaburi 127 anasema watoto ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo hakuna bingwa anayeleta kikokotoo cha kuleta mtoto. Ndio maana hata asiye na akili timamu anazaa. Umewahi kuona vichaa nao ni wajawazito? Kwa hivyo ikiwa hoja ni kwa ajili ya kupata watoto, basi kukosa watoto kutatengua ndoa. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo baadhi ya jamii wanajaribu kuziraise kuona kama sababu ya kuwepo kwa ndoa, lakini ukweli ni kwamba haziwezi kuwa sababu ya kuingia kwenye ndoa. Kesho nitakapokuwa naingia hapo tutakuja kuangalia in deep why marriage, ili unapotaka kuoa uwe na mtazamo mpana kabisa. Unapotaka kuoa na kuolewa, ni nini hasa unapaswa uelewe? Tutamsikiliza Mungu akieleza yeye mwenyewe ni vitu gani vya kuangalia ili usije ukalia na ukaiona ndoa ni gereza. Na mara nyingi watu wanapooa na kuolewa, ule msafara wa magari ya leo siku hizi wanakuambia ni D D D D, na anakuongezea ni D T D V D W, magari mapya mapya, matoleo ya sasa. Alafu wale walio kwenye ndoa wanasimamia kucha hivi, wanasimamia kucha, wanasema he, ngoja aje ataisoma namba. Yaani yeye anaona watu P P P P, wao wanasema he, watoke honeymoon tu, alafu ataisoma namba. Na ninyi ni mashahidi, mmekaa na ndugu zetu na umeona wakilia machozi, na walivyoanza ndoa zao ilikuwa anameremeta, shera yake imetoka ng'ambo. Alafu baada ya kumeremeta, mtu akisema anamemeta, asema yani sijui nani, unasikia maneno mama ndio alinishawishi mimi, nilikuwa nimeshakataa. Angalia sasa, kama ni shangazi mtu ndio alinishawishi, anasema mbona ni kijana tu mzuri, yuko ina vili, ndio maana roho yangu iko imestuka. Kwa hiyo anaanza kulaumu kama ni rafiki yake ndio alimuencourage na nini. Na ndio maana kwenye kuona kuolewa, wewe mwenyewe usijaribiwe kumuencourage mtu, ili akimshinda apambane na hali yake. Usimhamasishe mtu kuoa na kuolewa. Usimhamasishe mtu kula wakati ana afya tele. Tunatiaga moyo wagonjwa. Kwa hivyo mtu kama ni mgonjwa basi muhamasishe kama unafikiri ni mgonjwa, lakini usimhamasishe kwenye masuala ya kuoa na kuolewa, atakuja kukulilia machozi. Kwa nini kuna ndoa kesho? Ndipo tutaingia biblical understanding of marriage. Mungu anaielewa nini, ili tusiunge tera la wanaolia kwenye ndoa. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni kaka na dada zetu. Kila siku unawaona michubuko, mikwaruzo, wengine hawachubuani, lakini maneno yamewaumiza mpaka hawana raha. Na hivyo Mungu atujalie katika jina la Yesu Kristo, amina.